Kuelewa. Klabu ya Yanga au timu ya Yanga ndio timu pekee ambayo inaweza kuhamisha mshabiki kutoka timu nyingine na kuelekea katika timu ya Yanga. Hakuna timu nyingine katika Afrika Mashariki yote. Mimi nasema inawezekana dunia nzima. Hakuna timu anaweza kuwa mshabiki akahama.
Tumeona leo mmempokea Manyunyu baada ya kumpokea Manara, mmempokea Manyunyu leo, hatimaye rasmi anakuwa mwananchi wa tawi la wakali wa Mzinga.
Na kupokelewa kwa wanachama hawa au kwa mashabiki hawa katika timu, katika klabu ya Yanga au timu ya Yanga kwa matokeo mazuri ya timu namna inavyofanya. Ni lazima kupongezwa kwanza, kupongeza uongozi wa Yanga, benchi la ufundi, lakini pia morali ya wachezaji ndio inafanya hamasa kwamba wanachama wa timu mbalimbali kuweza kuhamia katika klabu ya Yanga. Sisi tunawashukuru sana, wanatuheshimisha sana. Manyunyu ni mtu mzuri na mtu muhimu sana katika klabu, katika tasnia ya michezo. Ni mtu ambaye mhamasishaji mzuri kweli kweli. Tulikuwa tunamuona kazi zake mzuri anazifanya katika pila Tsunami, maana katika tawi la Simba. Lakini yeye mwenyewe kutokana na hamasa zilizopo katika tawi la wakali wa Mzinga, lakini pia anaona hamasa kubwa ipo katika mwendelezo mzuri, anaona kabisa Yanga matokeo yake yote sio matokeo ya kubabaisha, si matokeo ya msaada wa refa, ni matokeo yenyewe original kabisa. Unafungwa goli 5, wachezaji, makocha hawalalamiki wala walii. Sio unakwenda wewe unafunga goli 2, goli 3, matokeo yako unaonyesha kadi nyekundu, mara kadi nyekundu inafutwa, hatujui maelekezo yamekuwaje. Yanga ukija huku Yanga unakula goli 5, wewe mwenyewe utakuwa 5 unasema nimefungwa kihalali kabisa. Tunataka Yanga kama ile. Na ndio maana unaona wanakuja hawa.
Twende hapa, mupo kileleni pale juu baada ya mchezo wenu wa jana kutamatika mkimkanyaga yule mtu ambaye aliwasumbua sana watani, wakafunga goli wao wakapata goli moja la jioni, lakini kwenye uwanja wao wa nyumbani mmeshinda goli 5-0.
Mimi nilikuhakikishia mwandishi tangu zamani, nilikwambia usemi wangu utakumbuka kwamba Yanga haitafungwa tena. Yaani Yanga kuanzia pale haitafungwa tena. Yaani ukiingia kwa Yanga umefungwa madogo matatu. Ndio yani ndio level ya chini hiyo. Hatunaga magoli mawili sasa hivi. Goli zetu tunaanza 3 kwenda 4 kwenda 5 kwenda 6. Lakini tunaelekea Mwanza sasa.
Hizi tano tano tunazoziona tushuhudie tarehe 8, tunaweza tukashuhudia mzigo tena.
Yeye ndo mwanzilishi wa tano tano. Yaani yeye mwenyewe lazima haki yake tumpe, kwa sababu hizi tano yeye ndo mwanzilishi. Na hakuna asiye timu ambayo itacheza na Yanga sasa hivi utaiona hiyo timu ni mzuri. Hakuna. Kila timu itacheza na Yanga utasema tumepanga, utasema timu mbovu, utasema wana mipango, watasema wa GSM, kwa sababu ya kiwango na quality ya wachezaji wa klabu ya Yanga ndio wanasababisha timu zote za klabu ya ligi kuu NBC waonekane timu zote ni mbovu.
Lakini wanalalamika kusema kwamba hata mliocheza naye jana anadhaminiwa na GSM, ule wepesi ule ugumu waliocheza na mechi na Simba jana wameonyesha wepesi tu.
Kwani wao hawakujua kama tulicheza nao mara kwanza tukafunga na 2-3? Mbona hawakuzungumzia muda ule? Yaani wewe kwa sasa hivi kila mechi, kila timu, kila mechi itakayocheza Yanga utasema kwamba imecheza na timu mbovu na timu ambayo kuna mipango, kutokana na ubora na uwezo waliokuwa nayo klabu ya Yanga na wachezaji wake. Ni kitu kikubwa sana katika klabu yetu hiyo. Ni lazima hawa tujivunie watu kama hawa. Na watakuja wengi, wako wengi wanatamani kuja sasa hivi. Wengine wananiangalia. Wengine wananiangalia, wananiambia mzee, akitoka wewe tunakuja. Tunayo njia, tunawapitishia huko afu wanakuja huko. Tunawapitishia huko afu wanakuja huko. Watakuja tu mzee. Ukifanya mazuri wewe uhitaji kumuita mtu, mtu atakuja mwenyewe. Wewe fanya mazuri tu. Wewe unavyoona Yanga namna inavyofanya vizuri Yanga. Haizungumzi na refa, haizungumzi na TFF, haizungumzi na bodi ya ligi. Yanga inazungumza kwenye pitch. Mazungumzo yake Yanga ipo kwenye pitch. Utazungumza na Aziz Ki, utazungumza Duke Abuya, utazungumza na Dube, utazungumza sasa hivi na Elia Ucho, ndio utakayezungumza na wao. Wengine watakuja kutokana na mazungumzo yanayoonyeshwa uwanjani.
Unataka kusema kila mtu Yanga anafunga?
Sasa hivi bado Diarra tu. Na sasa tumpe penalty. Tutamwambia Diarra katika kona moja, Diarra nenda kafunge na wewe, kwa sababu kichwa chake kile kina chepesi sana. Bado Diarra tu kufunga. Lakini Baka ameshafunga. Khalid Aucho ndio yule pale. Duke Abuya amefunga. Mvumalile ndio usiseme. Pacome usiseme. Max Nzengeli, yani wewe Yanga ni nani? Na mimi nakuhakikishia kwanza kwa mwaka huu top scorer watakimbizana klabu ya Yanga. Yaani wa kwanza klabu ya Yanga, wa pili klabu ya Yanga, wa tatu klabu ya Yanga, wa nne anakuja Azam. Nakwambia kabisa.
Sio Simba.
Yaani nakwambia kabisa.
Wao umemuona?
Namwambia Azam, watu wamezungumza maneno mengi juzi majuzi, wamezungumza maneno mengi. Tunaomba tuheshimishe. Tunaomba tunajua kabisa Azam uwezo anao wa kumfunga Simba, wasijibweteke.
Na leo wanaenda kukutana pale kwa Mkapa.
Aibu yao aibu yetu. Waambie kwanza Azam, nawaambia kupitia.